Sehemu kubwa ya uzalishaji makombora ya Irani imeharibiwa na mashambulio ya IF kutoka nchini Israeli, yani jeshi la anga la Israeli. Walengwa walikuwa vifaa vya hali ya juu ambavyo Irani haikuwahi kuzalisha peke yake. Katika taarifa hii pia utasikia ripoti ya uharibifu wa shambulio hilo kulingana na ripoti ya baadhi ya vyombo vya habari huru kutoka huko nchini Israeli, lakini pia maafisa kutoka Irani na pia huko nchini Marekani. Na utasikia kiundani kabisa kila ambacho pia Israeli imeweza kusababisha uhalifu kiasi gani katika nchi hiyo ya Iran. Jeshi la angani la Israeli lilishambulia jeki 10 nchini Irani ambazo zilitumika kutoa mafuta thabiti kwa makombora ya masafa marefu ya balistiki kama sehemu ya hatua yake ya kijeshi ya kulipiza kisasi dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu na kudhuru sana uwezo wa Tehrani wa kujaza hesabu kubwa katika uzalishaji wake huo wa silaha. Imeripotiwa ya kuwa na vifaa vya hali ya juu ambavyo Irani haikuweza kuzalisha peke yake na ililazimika kununua kutoka nchini China. Malengo hayo pia yalikuwa sehemu muhimu ya mpango makombora ya balistiki wa Irani, ambako shirika moja limesema hivyo likitaja vyanzo vitatu kutoka Israeli. Na kukumbusha kwamba pia unaweza ukapata taarifa hizo na matukio hayo kwa njia ya WhatsApp, ambako pia kwa mfano taarifa ya shambulizi hilo pia la Israeli kwenda huko Irani unaweza kulishuhudia ama kulitazama kwa uzuri kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia hapa kwa mujibu wa vigezo na masharti ya YouTube basi imekuwa vigumu sana kuyaweka matukio hayo moja kwa moja au kama namna ambavyo pia yalivyo. Unaweza sasa ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi nakukaribisha sana pia kujumuika kule WhatsApp ili pia kushuhudia operation hizo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, yani huko Mashariki ya Kati pamoja na huko Urusi na Ukraini. Mtafiti mmoja wa Marekani amesema shambulizi la angani lililofanywa na Israeli siku ya Jumamosi lilishambulia jengo ambalo lilikuwa sehemu ya mpango wa Irani wa kufanyia majaribio silaha za nyuklia. Na mtafiti mwingine alisema kuwa vituo vinavyotumika kuchanganya mafuta thabiti kwa makombora pia vilishambuliwa. Tathmini iliyotokana na picha za satelaiti za kibiashara zilifikiwa kando na David Albright ambaye ni mkaguzi wa zamani wa silaha za Umoja wa Mataifa na Deka Everett, mchambuzi wa utafiti wa washirika huko CNA. Watu hao waliliambia shirika la habari la Reuters ya kwamba Israeli ilishambulia majengo majini Parchin, jumba kubwa la kijeshi karibu na Tehrani, ambako Israeli pia ilishambulia huko Khojir, kwa mujibu wa Everett, eneo la kuunda kombora lililoenea karibu na Tehran. Jeshi la Irani pia lilisema ndege hizo za kivita za Israeli zilitumia makombora mepesi sana kushambulia mifumo ya rada ya mpakani kwenye majimbo ya Ilam, Khuzestan na kuizunguka Tehran, ambapo katika machapisho kwenye jukwaa la kijamii la X, zamani Twitter, Albright amesema picha za satelaiti za kibiashara zinazoonyesha ya kuwa Israeli ilishambulia jengo mjini Parchin kwa jina Taleghan tu ambalo lilitumiwa kwa shughuli za majaribio wakati wa mpango wa Amadi Plan, mpango wa Irani wa kustawisha silaha za nyuklia unaofanywa na Iran. Shirika la Umoja wa Mataifa, shirika la kudhibiti nishati ya nyuklia International Atomic Agency na intelijensia ya Marekani zimesema Iran ilianza mpango huo mwaka 2023, japo pia taifa hilo lilikana kuhusu kuendeleza silaha za nyuklia. Albright, mkuu wa taasisi ya utafiti wa sayansi na usalama wa kimataifa, alipewa fursa ya kupatikana Wa faili za mpango huo kwa kitabu baada ya kuibiwa kutoka Teherani na shirika la ujasusi la Israeli Mossad mwaka 2018. Kupitia jukwaa la kijamii la X, zamani Twitter, ameandika ya kwamba hifadhi ya nyaraka hizo zilidhihirisha ya kuwa Irani ilitunza vifaa muhimu vya mtihani mjini Tale Gantu. Irani sasa inaweza kuwa imeondoa vifaa muhimu kabla ya shambulio la anga, amesema, lakini hata kama hakuna vifaa vilivyosalia ndani ya jengo hilo lingalitoa thamani ya ndani kwa shughuli zinazohusiana na silaha za nyuklia siku za usoni. Albright ameliambia shirika la habari la Reuters ya kwamba picha za satelaiti za kibiashara za Parchini zilionyesha Israeli ikiharibu majengo matatu karibu yadi 350 kutoka Tale Gantu, ikiwemo mawili ambayo mafuta thabiti kwa makombora ya balistiki yalichanganywa. Japo hakutambua kampuni ya kibiashara ambayo ilipata picha hizo. Naye Everett alisema picha ya Parchini kutoka Sayari Labs, yani Sayari Maabara, kampuni moja ya kibiashara ya satellite ilionyesha kwamba Israeli iliharibu majengo matatu yenye muundo thabiti wa makombora na bohari katika jengo linalotandaza mawimbi mengi zaidi. Picha za Sayari Labs pia zilionyesha kuwa mgomo wa Israeli uliharibu majengo mawili katika eneo tata la Kojere ambapo mafuta thabiti kwa makombora ya balistiki yalichanganywa. Majengo hayo yalikuwa kando ya nyumba zenye vumbi nyingi kulingana na picha iliyopitiwa na Reuters, ambapo miundo hiyo hushirikishwa na utokezaji wa makombora na imekusudiwa kusimamisha mlipuko katika jengo moja kutokana na vifaa viwezavyo kuwaka moto katika majengo yaliyo karibu. Israeli inasema walilenga majengo ambayo yalikuwa na mchanganyiko wa mafuta thabiti, ambapo wachanganyaji hao wa viwanda ni ngumu kutengeneza na kudhibitiwa nje ya nchi, kwani Iran iliwaingiza wengi katika kipindi cha miaka mingi kwa gharama kubwa na huenda itakuwa na wakati mgumu kuchukua nafasi yao. Israeli huenda ilishambulia pigo kubwa dhidi ya uwezo wa Irani kutengeneza makombora mengi na kufanya kuwa vigumu zaidi kwa shambulio lolote la baadaye la makombora ya Irani ili kutoboa ngome za makombora za Israeli. Migomo inaonekana kuwa sahihi sana, amenukuliwa hivyo akisema hivyo Everett, ambako pia shirika la habari la Axios limesema ya kuwa Israeli iliharibu michanganyo ya sayari 12 inayotumiwa kutoa mafuta thabiti kwa makombora ya masafa marefu ya balistiki, huku ikinukuu vyanzo vitatu vya Israeli ambavyo havikutajwa majina, ikisema kuwa hiyo inaharibu sana uwezo wa Irani wa kufanya upya kuangushwa kwa kombora lake na inaweza kuizuia Irani dhidi ya Israeli kutokana na mashambulio makubwa zaidi ya makombora. Vyanzo vya Israeli pia vilisema ya kuwa betri 4 za ulinzi wa angani aina ya S-300 zilishambuliwa ambazo zilikuwa katika maeneo mkakati ambayo yalilinda vituo vya nyuklia na nishati mjini Teherani wakati wa operesheni hiyo, ambapo kiwanda cha kutengeneza ndege zisizo na rubani na kituo katika jengo la kijeshi la Parchin kilishambuliwa pia, ambapo mwisho waliona katika utafiti shughuli za maendeleo ya silaha za nyuklia hapo awali. Gazeti moja la kujitegemea la Kiarabu kwa njia ya mtandao Elafu limesema ya kuwa Israeli ililenga kiwanda cha kuweka makombora ya siri huko Irani na kuharibu idadi kubwa ya michanganyiko mizito ya mafuta ambayo hutumiwa kuendesha makombora ya Kheibar na Haji Kasemi ambayo yote mawili yalirushwa na Irani mwanzoni mwa mwezi Oktoba ya mwaka 2024. Na pia ripoti hiyo imedai ya kwamba betri za ulinzi wa anga za juu S-300 ambazo zilishambuliwa ziliundwa na Urusi na kuharibu rada ambazo zinalisha mifumo hiyo na nyingine nchini Syria na Iraq.
Ripoti hiyo ilisema ya kuwa kiwanda hicho cha makombora ya balistiki kiliharibiwa kabisa. Chanzo kimoja ambacho hakijawekwa wazi kimesema ya kuwa ilikuwa uti wa mgongo wa sekta ya makombora ya Irani na kwamba Israeli iliweka nje ya huduma. Pia ikaripoti kuwa kila mchanganyiko mzito mafuta ulioharibiwa ilikadiriwa kuwa angalau dola milioni 2 na karibu wachanganyaji 20 wa aina hiyo wameharibiwa. Uzalishaji wa kurejesha vifaa hivyo utaripotiwa kuchukua takribani mwaka mmoja. Vyanzo vyenye taarifa kuhusu sekta makombora ya Irani vilieleza kuwa itachukua takribani miaka 2 kurejesha kiwanda hicho kilichoharibiwa kwa huduma. Maafisa wa Irani pia na huko Israeli wameliambia gazeti la New York Times ya kwamba Israeli ilikuwa imelenga ulinzi huo katika eneo la Bandar Imam Khomeini Petro Tata katika mkoa wa Khuzestan, katika bandari kuu ya kiuchumi Bandar Imam Khomeini karibu nayo na katika kiwanda cha kusafisha mafuta cha Abadan. Israeli inatuma ujumbe wa wazi kwetu, Hamidi Hosseini ambaye ni mtaalamu wa sekta ya mafuta na gesi ya Irani na mwanachama wa baraza la kibiashara la Irani na Iraki alisema hivyo na kuongeza kuwa hiyo inaweza kuwa na matokeo mabaya sana ya kiuchumi kwa Irani, na sasa kwa kuwa wanaelewa vigingi wanavyohitaji kutenda kwa busara na sio kuendelea na mvutano. Kwa ujumla kabisa, zaidi ya ndege 100 za Israeli zilishiriki katika mashambulizi dhidi ya malengo ya Irani na kusema kuwa ujumbe wao ulikuwa kushambulia mifumo ya hali ya juu ya kupambana na ndege za kivita za Jamhuri ya Kiislamu na kuendeleza ubora wa hewa huko kwa ajili ya operation zozote zijazo za IF katika njia ambayo ndege za kivita za Israeli zitaweza kuruka hata katika kiwango kidogo cha juu cha anga ya Teherani yenyewe siku zijazo. Makadirio yanasema bado itachukua siku nyingi zaidi kutathmini uharibifu uliosababishwa na mashambulio hayo kutoka jeshi la anga la Israeli. Na hiyo ndio taarifa fupi kuhusu pia kila ambacho jeshi la Israeli limeweza kupelekea hasara kubwa katika uzalishaji wa makombora kwa nchi hiyo ya Iran. Taarifa zaidi na kuahidi ya kwamba nitazidi kuwafahamisheni kila ambacho kinajiri huko Mashariki ya Kati. Cha msingi hakikisha unaitembelea JMTV kila siku na kila wakati kwa habari zaidi kutoka huko Mashariki ya Kati. Mwisho wa taarifa hii, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi.